Mambo vipi mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema na hujambo na karibu kwenye taarifa zetu awamu hii. Naam, sasa jina Frederick Leliman limeonekana kuweza kutamba na kutambariza katika taarifa za hapa nchini. Hii ni baada ya Frederick Leliman kuweza kupigwa kifungo cha maisha baada ya kuhusika kwenye kifo cha aliyekuwa wakili Willie Kimani na dereva wake. Inasemekana kwamba ama mahakama imeweza kuweza kutoa hukumu hiyo ambayo itaweza kufanya yule ambaye alikuwa mshukiwa mkuu wa mauaji ya wakili Willie Kimani, Willie Kimani ambaye aliuliwa mnamo mwaka 2016, ni kwamba Frederick ameweza kufunguliwa mashtaka na ambapo ameweza kupewa hukumu ya maisha ama kifo cha maisha. Hii ni baada ya yule ambaye ni Frederick kuhusika kwenye mauaji baada ya mahakama kumpata na tuhuma za kuhusika kwenye mauaji ya kumuua Willie Kimani. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, mtu anafaa apewe kifungo cha maisha ama kuweza kufungwa maisha yake yote ama kifo? Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujashare naomba uweze kushare, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe. Je, unafikiria kwamba Frederick Leliman ambaye ameweza kuhukumiwa kifo ataweza kustahimili uzito huo ama mambo yatakuwa namna gani? Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujashare naomba uweze kushare na pia usisahau kusubscribe.